Zumaridi News TV.
Atukuze mfalme. Kama sio Mungu sisi, ukifikiria hata hapa tulipo, ukifikiria tu, yani tumevuka mangapi? Ukifikiria tu ajali, si mauti, si vipande, si nini, tunakoswa koswa tu, tunakoswa koswa kufa, tunakoswa koswa kutolewa kafara, tunakoswa koswa na magonjwa, tunakoswa koswa. Watumishi wa Baba, tunakoswa kwa sababu tuna Mungu. Uwepo wa Mungu umetufunika, tumefunikwa na utukufu, eh? Atukuze mfalme Zumaridi. Unajua kuna nyimbo zingine ukiziimba umetulia, unakumbushwa kote ambako Mungu amekupitisha. Amina, mtumishi wa Mungu. Amina. Amna kufa mtu wako. Unakumbushwa Mungu alikokutoa. Hata leo tunafanya ibada ya kushukuru. Unashukuru nini? Eh? Sio tu kama ibada ya shukrani, hapana. Yapo ambayo Mungu ametufanyia mwaka mzima. Hata leo tunaenda kufunga mwaka, hayahesabiki. Ukianza kuyahesabu lazima tu kwamba hautayakumbuka. Eh? Atukuze mfano, hautayakumbuka yote hayo. Sio kwamba ni ufahamu wako wewe, bali kuna uwepo ambao umekufunika, uko pamoja na wewe, eh? Anywe mfano, bila uwepo, unaposikia uwepo, uwepo ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu, eh? Ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu, uwepo. Kama hauna uwepo, tungekupata mengi. Nikikutamkia mwanangu hivi inakuwa, mwanangu hivi inakuwa, mwanangu hivi, hiyo ni nguvu ambayo ni uwepo. Hata leo tarehe 7 tunafanya ibada ya kumshukuru Mungu, kisha tunaenda nyumbani. Unaona, tunaenda nyumbani, hatukutani tena mpaka tupigiwe tena simu. Atukuze mfalme swali. Apewe sifa mtawala. Eh? Ibada ya kumshukuru Mungu, kumtukuza. Hata haya leo anayosema na sisi, hata maelekezo anayotupa, tumempa nini Mungu sisi? Watu wanasema makanisa hawana, hamna cha sauti ya Mungu, hamna cha Mungu ameona nini, hata hamna, ni kukimbiza mizimu tu kwenda mbele. Sisi ni nani? Kundi dogo. Kundi dogo linasema na Mungu. Tuko wadogo mno hapa. Kuna watu wamesali 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 mpaka 50,000. Wameabudu leo watu 50,000. Eh, makanisa makubwa huko. Lakini hakuna Mungu, hakuna Mungu amesema hiki, hakuna sauti, hakuna maelekezo. Eh? Lakini angalia hapa, usione kawaida. Wewe ukiondoa mauti yako jichunguze. Kwa nini jirani yako amezikwa? Mbona yako imeona? Kwa nini kila leo unaenda misibani? Kwa nini mauti yako wewe inaona? Tafakari hapo, unaweza ukaimba hapo kati hapo kalia machozi. Eh? Kila leo unapigiwa simu. Kuna mauti imetokea, mtu kafa ghafla. Kuna hiki na hiki, na Nzengo ina mauti mbili, ina vifo vitatu. Unahamia tu misiba. Wewe mbona kwako hawaji? Mbona kwako hawaji? Wewe umekuwa wa kuendaga tu msibani. Unakwenda msiba huu, wiki moja unaenda msiba huu, wiki ya pili tena unaenda msiba huu, kipumzika mwezi wa pili msiba huu unaenda. Kwa nini kwako hawaji kukaa? Kwa nini kwako filimbi hazipigwi? Unapiga filimbi kwa wengine tu. Kwa nini kwako? Why? Kwa nini nyumbani kwako hamna filimbi? Eh? Ya kwako ikitaka kulia, Mungu anaiona. Hamna filimbi hapa. Mungu anaiona. Eh? Mungu anaiona. Inaonekana shetani akipanga mpango filimbi kwako ilie, Mungu ameshaona ile filimbi.
Tuna Mungu wa ajabu sana. Ukitafakari halafu ukakutana wimbo kama huu, wewe unaweza ukalia, ukaimba, ukalia. Tatizo sisi tumeshaga uzoefu wa uwepo wa Mungu tulionao hapa. Kila siku tuko wazima, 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 wazima. Wewe, huu uzima una gharama yake. Amina, haleluya. Kuna gharama ya uzima ambayo Mungu anatupa kila leo. Tunalindwa. Tunalindwa. Kwa nini? Mimi nauliza, kwa nini upite mwezi mzima eti filimbi haijapigwa ndani ya Nzengo? Mwezi uishe na wa pili mpaka wa tano, haujalia nani Nzengo? Kuna msiba? Eti wewe unakokaa nyumbani kwenu, unaweza kupita miezi 6 hamna filimbi. Eh? Misiba kila leo. Mtapumzika siku mbili tatu, imejaa kwa fulani. Siku mbili tatu, imejaa kwa fulani. Kwa nini wewe kwako halilii, wakati kwako wewe uko, mume wako yupo, watoto nao, wajukuu nao? Kwa nini kwako hailii filimbi? Ukitafakari, hautaidharau ibada ya shukrani. Hautaidharau ibada ya kusema asante. Leo unasema asante, Mungu anakuongezea. Ukisema asante, Mungu anakuongezea, anakujaza. Kama ni ulinzi, anakuongezea. Kama ni hiki, anakuongezea. Kama ni hiki, anazidi kukuongezea kupitia ile asante uliyoitoa mbele zake. Eh? Watu wanapangiwa vifo hapa, lakini kabla mauti haijakufikia, tayari kuna nabii kaona wewe kuna ajali mbele yako. Inaonwa. Lakini kuna watu wanaabudu na ajali hazionwi, wanazikwa. Na ibadani wa kwanza wa sadaka wanajilipua, lakini shetani akipanga mpango, hakuna mtu ambaye ana neema ya kuweza kuona yule mpango wa shetani ndani ya kanisa. Mnazika gogo. Leo tunakwenda kufunga mwaka, wewe upo umekaa kwenye kiti. Upo umekaa kwenye kiti. Na sio kama mauti hazijapangwa kwako, zimepangwa, lakini zikapanguliwa. Aliwe mfalme Zumaridi. Hii sio kwamba anajisikia ati ye Mungu. Mtu ukibeba Mungu lazima ujisikie, kwa maana umebeba mwamba, umembeba mwanaume wa zaidi ya wanaume wote. Eti analinga, anaimbaimba, anajibetua betua, anajibetua. Jibetue na wewe uone shetani anakutafuna. Utajibetua, una nguvu ya Mungu, jibetue. Ukutane na shetani hapa, unajibetua, unataka kujibetulia kwenye chumba changu sasa. Anakubeba tena kama ni kabibi leo unaona unakaoa tena bila kupenda, kijana mdogo unaenda kuitwa mume wangu na bibi wa miaka 80. Kwa mchezo wenu wa chai wewe. Eh? Lakini leo watoto wa Mfalme Zumaridi tunalinga kwa sababu tumekutana na Mungu. Zinatolewa kafara, lakini kama vile umetoa sisimizi, hata kafara hazineni. Kwa hiyo umeshafikiria kwa nini kafara kwako zisinene, lakini kafara kwa jirani yako inanena na maembe na maji? Wewe unamwagiwa damu mpaka za binadamu, unatafutwa mpaka damu za wanadamu, ya wanyama ikishindikana, zinatafutwa damu za binadamu. Anachukuliwa binadamu kisa wewe uende, lakini bado huendi, na binadamu kaenda. Tena na Mungu anakupatia na neema ya kuona. Kuna wengine mnajionea mauti, nyinyi wenyewe mnaziona katika usingizi, jinsi inavyotafutwa. Eh? Ibada ya kumshukuru Mungu usiichezee. Leo tunakutana hapa, hatujui tutakutana lini tena. Hatujui tutakutana tena lini. Kupitia Utukufu ambao tunausubiri wapo. Atukuzwe Mfalme Israeli. Apewe sifa mtawala. Kupitia utukufu huo ujao. Je, tutakutana tukiwa tu hivi au tutakutana kwa matukio? Hatujui. Ajuaye siri ni Mungu. Apewe sifa Mfalme Israeli. Tutakutana kama hivi au tutakutana kwa utukufu na tusionane hata sura? Mungu ndo anajua. Tutaitana tukutane tena au tutakutana tukiwa mafikia, tukiwa sasa tuele, yaani hata tunaonana kwa kichwa kwa kichwa pamoja pamoja kule. Apewe sifa Mfalme Ismaili. Mshukuru Mungu. Mimi hata kwa afya ambayo ninayo hapa, afya nzuri, afya haina mgogoro, haina magonjwa, hainaga malaria, hainaga UTI, hainaga, mimi sinaga yule wala UTI, naisikia tu UTI mimi. Malaria naisikia tu kwa mtu malaria na mimi. Miaka zaidi ya mamiaka sijawahi malaria, si UTI, si typhoid, si nini wa wewe. Typhoid iende wapi? Mungu umejaa nguvu ya Mungu. Haijue mfalme Israeli. Pewe sifa mtawala. Tunashukuru leo. Ibada ya leo ni ya shukrani. Tunasema asante kwa kutuepusha na janga lililopita. Eh? Wale waliolala nao ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo sisi tupo, lazima tumshukuru Mungu. Eh? Ni baada ya kumshukuru. Asante Baba, asante Baba, asante kutulinda. Tunaomba tena utulinde na kesho. Tunajikabidhi mikononi, hatuna chale kwamba tunaoga dawa chale, hatuna chale wala hatuna ndumba yoyote ya kutuweza kututenga na ubaya. Tunayo nguvu ya Mungu ndio tunayoililia na kuitegemea katikati ya maisha yetu yote. Tukilala tunalala na Mungu, tukiamka tunaamka na Mungu, tukikesha tunakesha na Mungu kwa maombi. Hatuna dawa yetu sisi, ni maombi tu. Hata mchawi akija anashindwa sababu tuna nguvu ya Mungu. Mipango ya adui mbaya ikija inashindwa sababu tuna nguvu ya Mungu. Njama zikija mbaya zinashindwa kwa sababu tuna nguvu ya Mungu. Atukuzwe Mfalme Ismaili. Ni kwa neema ya Mungu tu, sio kwa akili, sio kwa ufahamu, sio kwa nini. Tuna neema. Kwa hiyo lazima mshukuru Mungu. Wewe utamshukuru adui wewe? Unamshukuru aliyekuweka duniani, unamshukuru aliyekuumba, unamshukuru yeye ambaye amekuvusha na janga kubwa. Sema amina, watumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Mungu tangu mwanzo alisema kwa maono, aliwaonyesha watumishi wake kwanza maono, na wakawa wanasema nimeota ndoto, kumbe ni Mungu amewatokea, anawafunulia yajayo. Mungu hawezi akayaleta yajayo kabla hajatanguliza kwa manabii. Lazima kwanza ayatangulize kwa manabii. Akisha yatanguliza kwa manabii, kisha anayaleta akiwa amesha yatanguliza kwa manabii wake. Eh? Atukuje mfano. Mungu ni kipofu? Haya tulionayo leo yalionwa, yalionwa. Hili agano tulionayo leo lilionwa. Manabii kina Isaya waliona, kina Habakuki waliona, kina Danieli waliona, Hajatokea? Ni miaka mingapi mpaka yatokea leo? Si miaka mingi? Leo yametokea. Yalionwa haya, yalionwa machafuko, yalionwa yakatangulizwa, na leo yamekuwa ile yalionwa. Yohana aliona jinsi shetani anapenda kubinuliwa. Soma kitabu cha Ufunuo tu utaona kuanzia 17, 18, 19, wewe utaenda kuona machafuko manini, wewe utaenda kuyaona. Amina, mfalme Israeli. Eh? Aliona Yohana miaka 2000 na kitu yamekuja kutokea ambayo yaliona na Yohana kabla ya kizazi. Leo tunayaishi na yalionwa. Wa siku za mwisho watu wataona maono, vijana wataona maono, zitashuka roho, zitatabiri. Ziko wapi roho? Hazishuki, hazitabiri, hayakuonwa, si yalionwa, yalionwa. Hakuna jambo litafanywa kabla Mungu hajalitanguliza, labda iwe siri yake, lakini pia itafikia hatua na siri anaitoa siri ya kina David, tulijua kina David kama ni wafalme, Mungu atakuwa ameweka siri. Siri ya kina Steve, siri ya kina Neema, hawa wamezaliwa kwa hawa kina Neema, kina Mshindi, tulijua haya masiri, amekuja kuyatoa mwishoni, eh? Waliona na leo yamekuwa, eh? Na leo Mungu ametufunulia mambo mengi sana, ametutangulizia. Yakija kutokea, sio kwamba nyamaza, alisema. Leo tuna ujumbe ambao tunauleta hapa ambao uliona umetangulia, umetoa maelekezo, tausikia kama tumewapigia simu nje ili msikie maelekezo Mungu aliyoyatoa, eh? Lakini kuna watu wanajiita wana Mungu, hawajawahi kupewa maelekezo na Mungu. Si Mungu yupi ambaye ni wa kwao sasa? Kuna watu wanajisema nasali kanisa la kiroho. Kanisa la kiroho lazima Mungu aseme. Eh? Unasali kanisa gani? Kanisa la kiroho. Ibada inaisha, hamna cha Mungu amesema hiki, hamna cha maelekezo, hamna kwa chochote kile. Kiroho, maana kiroho najua nini? Eh? Kanisa la kiroho, eh? Ni Mungu anasema, na Mungu ni roho. Kwa Mungu lazima atoe maelekezo juu ya watu wake anakowapeleka. Kuna jambo baya linaonekana. Sasa unasali kanisa la kiroho mpaka mtu anapigwa magonjwa, mpaka mtu anapata ajali, mpaka mtu anakufa anachukua msukule, mpaka mtu anafanyiwa hivi, kipande kinamwingia. Kanisa gani la kiroho ambalo halioni vitu vya kiroho vinavamia kanisa? Eh? Kanisa la kiroho. Fulani kapata ajali, kavunjika miguu yote miwili. Kanisa la kiroho. Eh? Kanisa la kiroho naabudu. Eh? Unashikwa na jini mpaka inakutoa ulimi. Mchungaji hamna wala hakuna nabii wa kuweza kuona kabla kijakushika. Kanisa la kiroho. Maana kanisa la kiroho, shetani ni roho na Mungu ni roho. Kwa anayapanga shetani, yule roho ya Mungu iliyo ndani ya kanisa inaona. Ndio kanisa la kiroho. Inaona. Na ukiyapuuzia yanakukuta. Eh? Hatuna budi sisi kumshukuru Mungu. Leo ni kumshukuru Mungu. Leo ni ibada ya kumshukuru Mungu. Tena kwa kiwango kikubwa mno. Leo shukuru Mungu. Amen, mfalme Swahili. Apewe sifa mtawala. Eh? Kanisa la kiroho lione ya rohoni. Adui ajapo hadi kibinadamu atembea kapendeza, anakuja.
Kuangalia TV, mtumishi, mbona sana wewe? Anakuja kutoa sadaka hapa na sanda imemfunika mpaka kinaonwa kabla haijampeleka ile sanda. Sanda inaonwa, inachanwa. Kabla haijampeleka ile sanda inachanwa. Lakini makanisani huko, serikali za kiroho, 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 watu wanakufa tu. Serikali za kiroho, leo umeshika, serikali za kiroho, leo imeenda kuzika Igoma, leo imeenda kuzika Nyagorongo, leo imeenda kuzika wapi, Nyasubi, imezika Kahama, imezika kanisa moja mnahamia tu Igoma. Mnahamia kuzika kanisa hili. Leo tunaenda Igoma kuzika. Kesho tunaenda wapi kuzika? Machawi yanachukua tu, yanabeba tu, yananyonga tu, yanaua tu. Kanisa la kiroho, kiroho gani? Kiroho. Wewe unafikiri kama tungekuwa tunasema si kiroho, hatuna kiroho, wangapi mngekuwa mmeshaondoka hapo? Mngekuwa mmeshapepea. Eh? Mngekuwa mmepepea. Lakini kwa sababu mna Mungu, yakija yanakosa kosa. Hujakaa vizuri, wewe na kupiga. Baba! Baba, baba, baba! Hilo ndio kanisa la kiroho. Wewe unasali tu kwa jina la Yesu. Wenzako Yesu anasubiri kutoka hapa kuongoza dunia tena kwa mara nyingine. Eti jamani, kwani wale wanaotumia Freemason, kwani wenyewe wanasali kwa jina la nani? Si la Yesu. Jesus, Jesus ni nani? Yesu. Sasa, lakini makafara hawatoi. Yesu hamuiti. Sasa, alafu Mungu alivyo, yaani Mungu alivyo. Sasa tena aje kwa jina hilo ambao hata mganga analiita, anasoma na ramli zake pale, hata mimi Yesu ninaye. Anapiga ramli zake. Na anasema kabisa, hata mimi Mungu ninaye, Biblia hii hapa. Biblia ninayo hii hapa, Yesu namuita, na Mungu anasema tujisaidie. Mungu anasaidiwagwa. Yaani Mungu asaidiwe. Asaidiwe na kiumbe ambacho kakiweka yeye. Na sisi wanadamu tunakamatwa ufahamu, tunasaidiwa. Mganga wangu na Biblia nayo, mganga wangu anasoma kabisa, yaani anajua kabisa mavifungu yote ya Biblia anayajua. Ndio mnakamatwa hivyo hivyo mpaka kuzimu. Eh? Hebu wewe ona hicho kitu, watumishi. Lakini leo kwa mfalme Zumaridi, eh? Tuna jina jipya. Jina jipya. Eh? Yaani wewe watu wanaenda na wakati. Leo ukienda madukani kutafuta mokasi utazipata? Eh? Kibinadamu basi nenda tafuta maduka, unatafuta mokasi we mama. Kwanza hata mtu unayeuza mokasi ukuta hata hajui mokasi. Haijui, labda hata alizaliwa mokasi hajazikuta. Eh? Natafuta Juliana, kitambaa kinaitwa Juliana. Juliana ile ilitoka na ukimwi, ile kile kitambaa cha Juliana, kitafuta cha Juliana. Utatafuta mpaka miguu itaota machacha, Juliana huipati. Eh? Sasa iweje leo Mungu ang'ang'anie jina lile tu? Kwa hiyo Mungu yeye haendi na wakati, akaleta jina jipya linalookoa. Eh? Kwa sababu shetani, Mungu alipomaliza kazi kwa jina la Yesu, alitoka. Lile jina lilibakia kama la Shabani tu, halina kitu. Shetani na yeye akaona akae mle aiteke dunia. Kama nikisema jina hili, dunia yote itaniangukia. Na kweli watu wakamwangukia kwa hilo jina. Sasa leo amekuja kwa jina lingine. Na hili jina tunaliona jinsi Mungu anavyotenda, anavyofunua maono, anavyotupa maelekezo, anavyotuonyesha Asante kutulinda, kutusimamia, kutufikisha leo tarehe 7. Kuna tarehe inakuja hapo ambayo ni hatari zaidi mpaka watoto wanaiona. Tushukuru, tuonyeshe heshima mbele za Mungu wetu kwa yote ambayo ametendea tarehe 29, lakini pia na tarehe inayokuja mbele yetu. Tumeshapokea vitu vya thamani siku ya Ijumaa, tumewekewa ulinzi, tumepigwa mavazi kwa habari ya kutuficha, kutusimamia kwa habari ya siku ya Ijumaa.
Wimbo namba 7, ni tabibu wa karibu.
Tuimbe kabisa katika roho, vuta uwepo, ili Mungu azidi kukulinda, azidi kufunika na utukufu wake kwa yanayokuja mbele yetu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na
Tukuze Mfalme Zumaridi. Tuimbe wimbo mmoja wa asante. Asante. Mungu ametutetea mwaka mzima mpaka hata leo tunaenda kuingia katika matendo yake aliyoyatamka, aliyoyasema, aliyoyatabiri. Leo tunaenda kuyaingia. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru kwa kusema asante. Karibuni watumishi wa Mungu. Kuja mbele.
Asante, asante Baba, asante. Oh, asante Baba, asante, asante Yahweh, asante Baba,
Inamisha kichwa chako mshukuru Mungu. Inamisha kichwa chako hapo. Asanteni watumishi. Ainuliwe Mfalme. Kwa kweli tunamshukuru Zumaridi. Yaani wakati tunaimba hapa nimesikia sauti ya Mungu na tunauza. Tunaomba hawa washike mkono. Yaani wasingesubutu kuhudhuria ibada ya leo, walikuwa warudi. Huyu na yule Musa. Yaani leo wasingehudhuria hapa, yaani mkono wa kukosa wa leo. Yaani mngekuja kukutana hapa hawa hawapo. Yaani wangekufa ghafla, wangekatwa, yaani ghafla. Nikaambia hawa watu wakae sana rohoni, wanawindwa sana. Yaani mpaka kuna kafara za binadamu zinatoka. Zinatoka za binadamu kwa ajili ya hawa kuwatoa. Amen. Yaani wakushukuru sana kupokea mkono wa leo. Yaani huo ambao nimewapa hapa. Nimewapa waite, ameanza kwanza akaja Musa akaletwa hapa. Kiroho, namuona amesimama mbele yangu hapa. Yesu alikuwa amesimama kiroho. Nikiangalia kimwili namkuta yuko kule. Kiroho yuko hapa, nikaambiwa muite umshike mkono. Huyu alikuwa anakatuka, huyu alikuwa harudi. Yaani mngeenda, mngekuja kurudi hawapo hawa. Yaani wameshakwenda. Kwa jinsi wanapofuatiliwa. Nikaambiwa waambie hao wakae sana rohoni. Na wanipe muda mimi Mungu usiku wa kuomba. Wanipe muda mimi, yani wanipe muda. Umeona? Mwe mnaomba watumishi wa Mungu, mnaomba kabisa, mnampa Mungu muda hata wa saa nzima. Wale yani kafara zinamwagwa, yani shetani hataki kukubali. Yaani hataki kukubali juu ya mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Ndio nimeleta tu wawili. Mkono huu mwaponya, muwe na amani, nimewapa mkono, muwe na amani watumishi wa Mungu. Hakuna kitakachowapata wala kitakachotokea. Tokeni hapa na amani, mshukuru Mungu aliyowaleta leo kwenye shukrani ya leo. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Basi wakati huu watumishi wa Mungu, naomba sasa tusikie kile ambacho Mungu amekisema kupitia mtumishi wake Mama Mariamu, lakini pia kupitia mtumishi wake Rebeka na kupitia mtumishi wake Isaya. Isaya ameona ni kipengele kidogo, tumeyakata mengi yanahusu hapa, mengi yanahusu Ishokela. Sawa, nikisema Ishokela simeshajua. Mengi yanahusu Ishokela, kwa hiyo hatuhusu hapa, yanahusu Ishokela. Kwa hiyo tumeyakata. Yale yanayohusu hapa tumeyaleta. Ili tuyasikilize, tumalize, tuingie kwenye sadaka. Tumalize ndio tuite harusi yetu zaidi hapa. Tuingie sasa kwenye sherehe na kumshukuru Mungu. Hata kwa haya maono, watumishi, hebu tusikilize, tuache kwa tunasinzia kwenye jumbe za Mungu. Sikiliza kile ambacho Mungu amekiagiza kwako, mzao wa kwanza, kimeletwa kwa ajili yako wewe. Isaya ujumbe wake na ujumbe kadogo kabisa, lakini kana maana kadogo tu. Tumekaona tukafikishe kwenu. Atukuze mfalme. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tukae tusikize kaujumbe kadogo ka Isaya, alafu nitakafafanua.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Basi nina kila sababu tena ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kunikirimia neema kuweza kunionyesha haya siku njema ya leo ambayo ni siku ya Alhamisi. Yalikuwa maombi ya kuanzia saa 4 ikiwa tarehe hiyo hiyo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2025. Basi tulianza kwa kujengana, lakini baada ya kujengana tukaingia ndani ya madhabahu. Tulipofika kwenye madhabahu kuu, basi tuliweza kuimba mwimbo wa kuabudu, lakini baadaye basi tukaanza kujitakasa na kutakasa anga. Lakini tumetakasa anga kwa muda mrefu, kwa sababu maombi tuliyoendea yalikuwa ni maombi ya kupandisha hoja, lakini pia kumsihi Mfalme Zumaridi aweze kukamilisha kusudi lake na kulitimiza katikati ya taifa hili. Kipindi tunaendelea na maombi hayo, Basi nimeomba kwa muda mrefu kidogo, basi nikawa nimejikuta nimetoka mwilini nikaingia rohoni. Lakini nilivyoingia rohoni, akasema mimi wakati wangu umefika, wakati wangu umefika. Basi akawa ameweza sasa kunivutia sasa ili taifa, lakini alivyolivuta ili taifa sasa, nikawa nimeona sasa kwenye hili taifa sasa, nikawa nimeona sasa kwamba taifa limenyamaza kimya, hakuna chochote kinachoendelea, pamenyamaza kimya kabisa, pametulia. Akasema unasikia nini? Nikasema baba, sisikii kitu, naona kimya. Akasema ndivyo ilivyo sasa. Kwenye ukimya huu mimi nakwenda kufanya kitu, kwenye ukimya huu mimi nakwenda kufanya kitu, kwenye ukimya huu. Akarudia mpaka mara tatu, mimi nakwenda kufanya kitu, na mtakishangaa kwa sababu nyinyi mnaona ukimya, hamna ukimya hapa, mimi niko kazini, mimi niko kazini. Sasa aliposema maneno hayo hakunifunulia kwamba nini kinachokwenda kutendeka. Basi alivyomaliza tu kusema maneno yale, niliona radi zilipiga mfululizo, lakini ile eneo basi ikawa ni kweli limetolewa tena mbele yangu. Basi nikajikuta tunaendelea na mimi kuomba, lakini sikuweza tena kuona kitu kingine. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Amina watumishi. Kipengele hicho nilisema kwamba kifike, mengine tuliyakata kwenye huu ukimya. Umenielewa? Kwenye nini? Kwenye huu ukimya ambao mnauona, jinsi mtoto Mungu aliyomwambia, mimi ninakwenda kufanya kitu ndani ya ukimya huu. Hakuna ukimya hapa. Simeelewa watumishi wa Mungu? Hakuna kwenye huu ukimya. Mimi Mungu naenda kufanya kitu kwenye ukimya huu. Hakuna ukimya hapa. Atukuze mfalme sema hivi. Sasa hapo hakufafanuliwa ukimya wa sasa hivi au baadaye kutakuwa na ukimya. Kwa hiyo tunachukua yote haya. Haya yote Mungu alisema kwenye huu ukimya. Je, ni ukimya wa sasa hivi kwamba watu wamepoa, labda wamepoa watu kwamba maandamano labda hivyo, au labda baadaye, mnaelewa? Labda patatokea ukimya, lakini ndani ya ule ukimya yeye Mungu anafanyaje? Anakwenda kufanya nini? Kitu. Kwa hiyo chukua hiyo pointi, nenda nayo, tembea nayo. Ukiona ukimya au kama umeona ukimya, ujue hii point utembee nayo, Mungu amesema hiki. Na ndio maana nikileta kwenu ili kusudi kikae, usije ukasema mbona sasa hapo hivi, mbona hapo kimya, mbona hivi na hivi, ukajikuta umemkosea Mungu. Na ndio maana nimeona kama hiki kitu tukilete hapa ili kikae katika fahamu zetu. Barikiwe na mfalme. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Shetani aliyekaa makarne, kama ujumbe wa Sara ulioongelewa, alikaa shetani makarne na makarne kwa wanadamu, alafu Mungu akaa mdogo, yaani akajifanya kama vile haoni. Shetani akakimbia, akaa akiangalia hivi, haoni kama kuna mtu anafuatilia, akaitawala dunia. Mungu alimwambia Sara, angalia sasa, huu ni mfano mimi Mungu ninakupa. Hebu mwangalie mtoto jinsi anapokimbia, angalia mimi niko hapa, sina haraka, sina haraka, lakini muone shetani jinsi anavyoichakachua dunia. Amekimbia, amenipita, amefika mpaka mbali, akigeuka hivi hanioni, kwa akaitawala dunia. Sasa angalia mimi Mungu sasa, ambaye ni mzazi, nakuja taratibu taratibu mpaka nakwenda kumfikia shetani na kumtoa, na nimefika.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.